Tujitahidi kutumia muda wetu huu wa sasa vizuri, wa hii miaka 15, 20, 30, kwamba muda huu utakapoutumia vizuri ndo utakufanya kesho ukaishi kama mheshimiwa. Lakini muda huu ukiutumia vibaya utakwenda kujuta majuto ambayo hayatakuwa na msaidizi. Nafikiri kwa kiasi nilivyojitahidi nimefahamika, na sasa labda niishi hapa na ninakaribisha maswali inshallah. Swali: nini hukumu ya mwanamke mwenye hedhi kushika msahafu? Hukumu ya mwanamke mwenye hedhi kushika msahafu ni haramu. Haruhusiwi kusoma Qur'ani wala kushika msahafu wala kuuchukua, kwa mujibu wa mafunzo tunayosomeshwa katika elimu ya fiki. Utakapopata dharura yako hiyo, jizuilie na kufanya hayo mpaka utakapotoharika, utaendelea. Ila tu kwa faida ya ziada ni kwamba pamoja na kusema kwamba haruhusiwi mtu kusoma Qur'ani, lakini wengine tuna adhkari zetu za kawaida, zile za kabla ya kulala, baada ya kuamka, na nyingine huwa zina maneno yaliyomo kwenye aya, zile zinaruhusiwa wakati wowote kusoma. Adhkari zako za kawaida mwenyewe unaweza ukasoma hata ukiwa na hali hiyo. Kukaa tu ukakusudia sasa ninasoma Qur'ani, hiyo jizuilie. Kushika msahafu kuuchukua, hiyo jizuilie mpaka dharura.